Askofu wa jimbo la Arusha wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania na mhudumu wa Injili, ninawapokea wahitimu wote na kuwatuma shambani kufanya kazi ya Injili na kuwa watii kwa viongozi wa kanisa walio juu yenu na kutii katiba ya kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amina.
Albert Said Lowassa, na leo ni siku maalum kabisa ya mahafali ya chuo cha Sanjaranda matawi ya Arusha, tawi la Gongali pamoja na tawi la Meserani, ambapo kwa siku hii ya leo wamekutana katika chuo cha Meserani hasa kwa ajili ya mahafali ya kwanza kabisa kwa ngazi ya cheti. Katika mahafali ya siku hii ya leo, mgeni rasmi alikuwa ni askofu wa jimbo la Arusha, Askofu Ayubu Muna, ambapo amesema kuwa wahitimu wa vyuo hivyo ni limbuko la FPCT moja kwa moja, na kuwataka kwenda kuwa mbegu njema kwenye jamii na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Nakumbuka siku nilipotembelea kituo chetu cha Ngongali nilisoma ile andiko. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Mungu asifiwe sana. Hilo ndio neno ambalo nataka niwaachie. Mnapasa muhifadhi. Kuhifadhi maana yake kitu umepokea. Kuhifadhi si kutunza. Huwezi kutunza kitu huna. Hapa mmepokea maarifa. Neno maarifa wanasema linatokana na viarifa au kuarifiwa, kutaarifiwa, kupewa habari ambayo hukuwa nayo au ujuzi au uzoefu, kujulishwa ndio maarifa. Kufundishwa. Jamani, hapa mmetaarifiwa, si ndio? Ngongali si mmetaarifiwa mambo mengi? Hapa Meserani si mmetaarifiwa mambo mengi? Sisi tunasoma ili tupate maarifa. Haleluya. Kwa hiyo mkitoka hapa msitusumbue na vyeti. Niwape kwa taarifa yako. Nenda toa mapepo. Fungua makanisa. Cheti baadaye wakikusumbua wanataka cheti. Lakini ukikaa na licheti alafu kanisa lina drop kutoka washirika 50 wanabaki 15, na kuambia kweli kupitia wachungaji wenu viongozi, tutawarudisha tuwavue magauni na picha zote tuchome, maana haina faida hii kitu. Kwa hiyo utoke hapa na hasira. Maana mimi naongea kama mchungaji wenu sasa. Utoke hapa na hasira. Watu waone badiliko katika kanisa ambalo unachunga baada ya kutoka hapa Meserani au kutoka Ngongali. Lazima waone mambo yamepangwa vizuri. Waone mambo ya mtu aliyesoma chuo cha Sanjaranda. Usikae kienyeji yenyeji mpaka kuvaa kwako. Nashangaa mmevaa vizuri sana. Naona mmefundishwa hata mambo ya homiletics, unatakiwa upendeze mbele ya watu. Sio unakuja na mafunguo rundo hapa, umetoka kijijini huko, alafu ni mhubiri. Hii ni makosa. Sisi Tubirigi na ima kitu, kwa hiyo mnisamee. Hiyo ni inaonekana bado tumeingia hasara. Unakuja na yebo yebo ingine ya njano, ingine ya blue, alafu unasema Bwana asifiwe. Bwana yupi wa yebo yebo za namna hiyo? Lazima kanisa inayoongozwa na mtu ambaye ameelimika itakuwa tofauti. Si sawa jamani? Unaonyesha mfano. Usisingizie kiroho. Kiroho sio ujinga.
Sambamba na hayo, mkuu wa chuo cha Sanjaranda pia amewataka wanafunzi hawa kwenda kutumia elimu waliopata hasa kumtumikia Mungu na kuwaleta mamilioni kwa Yesu.
Na ni kweli kwamba tumetuma walimu wetu kuja kufundisha mahali hapa katika matawi haya ili kuweza kuwafikia. Na bado tutaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba tunawafikia watumishi wa Mungu na kuweza kuhakikisha kwamba wanayo maarifa ya kuwasaidia katika kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze sana na pia niwakaribishe wengine ambao bado wanasikia moyo wa kuweza kupata maarifa haya. Inawezekana upo unaendelea kutumika kanisani, lakini unaweza kupata fursa ya kushiriki hapa Meserani kuweza kupata maarifa ya kujifunza na kwenda kumtumikia Mungu kwa usahihi. Ninyi kama watumishi wa Mungu ambao mmeketi mahali hapa asubuhi ya leo, yako maarifa mengi ambayo mmeyapata. Jana tulikaa pamoja, mlinithibitishia kwamba kuna vitu ambavyo mmejifunza na mmepata maarifa, mmeelewa. Hii ni hatua ndogo tu, bado uko mchakato wa kuendelea. Elimu haijakomea hapa, bado mtu ataona haja na atahitaji kuendelea mbele. Lakini kwa wakati huu ambapo tunahitimisha mafunzo haya, niseme vile ambavyo Yesu alikuwa anawaelekeza wanafunzi wake, na ninyi nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Nendeni mkawafundishe watu ile iliyo kweli. Kile ambacho tumewafundisha sisi darasani, nendeni mkawafundishe watu. Msifundishe watu kile ambacho hakistahili. Maana ya kupata maarifa ni pamoja na kutumia maarifa yako sawasawa kuwaelekeza watu katika njia iliyo sahihi. Tunaachana hapa Meserani leo, lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika huduma yako unayokwenda kuifanya. Mungu yuko pamoja na wewe. Mwamini Yesu katika jambo unalokwenda kulifanya. Inawezekana wakati mwingine ukiingia katika eneo la kazi ukakutana na changamoto, lakini jambo la msingi ni kumwamini Yesu. Anasema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nami asubuhi ya leo ninawaombea mnapokwenda shambani mwa Bwana, mtumikieni Mungu mkijua yeye yuko pamoja nanyi. Fanyeni kama vile ambavyo mmejifunza, fanyeni vile ambavyo wito wenu ulivyo, na mkafanye sawasawa.
Shughuli ya leo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wahitimu wetu ambao wamehitimu vizuri, wahitimu 28, na shughuli nzima imeenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kila mmoja amefurahi, ameburudika. Wanafunzi waliomaliza leo ninawaasa kwamba sasa wanakwenda kwenye jamii na jamii inawatazamia, wawende kufanya mabadiliko kwa jamii pamoja na makanisa yao ambayo yamewatuma. Tunatazamia matazamio makubwa sana na mabadiliko makubwa sana kwa utumishi ambao watauendea.
Shughuli ya leo imeenda vizuri, hasa shughuli ya leo ni graduation ya wanafunzi wetu 16 wa chuo cha Biblia Sanjaranda tawi la Meserani, lakini pia 12 wa chuo cha Biblia Sanjaranda tawi la Gongali wamemaliza masomo yao ya certificate ya mwaka mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo, kwa sababu shughuli imeenda vizuri na tumeweza kuwasaidia wanafunzi mpaka watumishi mpaka kwa level nzuri ambayo wanaweza wakaitumikia jamii.
Baadhi ya wahitimu hao pia wameahidi kufanya kazi ya Mungu kwa moyo kutumia elimu waliopata kutoka kwa walimu wao.
Kwa jina naitwa Christina Karato Sarwat, kutokea chuo cha Biblia Sanjaranda tawi la Gongali Karatu. Nimefaidika na elimu hii ya chuo cha Biblia kwa sababu kabla sijaingia chuoni nilikuwa hata sijui jinsi ya kutunga hotuba, na pia sikuwa najua vizuri kuhusu historia, jinsi kanisa lilivyoanzishwa na waanzilishi wake, na pia Namna nzuri ya kutafsiri maandiko au kanuni ya kutafsiri maandiko, lakini kwa kupitia chuo sasa nimenufaika katika kuyajua hayo na mengine ambayo pia ni mengi nimeyajifunza, na nimejifunza pia kuhusu mwonekano wa kiongozi jinsi ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo hayo yamekuwa sehemu ya yale muhimu ambayo nimeyajifunza wakati nilipokuwa chuoni.
Jina langu naitwa Zawadieli Nondrot. Natumika Magomeni.
Tuambie elimu.
Wilaya ya Monduli. Elimu hii niliyoipata hapa katika chuo chetu cha Sanjaranda, chuo cha Meserani, kwa kweli imenisaidia sana. Mahali ambapo nilikuwa na sasa mahali nilipo ni tofauti kabisa, kwani elimu niliyokuwa naitumia kufundisha watu ni tofauti na sasa. Sasa hivi nina uhakika kwamba namfundisha mtu na atanielewa ninachomfundisha juu ya habari ya Mungu. Kwa hiyo niseme kwa kifupi tu, kwa kweli nashukuru kwa wakuu wangu, haswa askofu wetu wa jimbo letu la Arusha na pamoja na uongozi wake kwa kutusaidia kutuletea chuo kwa karibu. Mungu wa mbinguni sana niseme awabariki.
Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.